Kama haujaangalia part 1 mpaka 6 ya filamu yetu, angalia kwanza hizo ndio uendelee. Usisahau kusubscribe. Oya, Dwayne alivyoingia kwenye uwanja wa basketball alicheza vizuri ile mbaya. Lucy akamshangilia ile kinoma, kwa sababu hapo awali Lucy alikuwa hamwamini amini kwa huyu basket yenyewe kaichezea wapi huyu jamaa. Kila mtu aliyekuwa kule nje alimshangilia sana bwana Dwayne, hadi Ming naye ambaye alikuwa ameumia akasema, I say huyu mpuuzi huyu ndiye boyfriend wa Lucy. Lakini Ling rafiki yake Lucy akamwambia Ming kwamba huyu jamani anapambana ili awe boyfriend wa Lucy, lakini bado hawajaanza mahusiano. Yaani hapo sasa bwana Ming ndiye akajua kwamba mwenye D2 hapa ndiyo atakayeelewa, na amekuwa akimuona anakuja darasani kwa Lucy mara kadhaa, kumbe anamfuatilia mtoto mzuri. Siku inayofuata shuleni, Lucy pamoja na marafiki zake wakawa wanajadiliana kwamba je, nani atakayebaki hapa likizo na nani anarudi kwao. Rosie pamoja na Shin wakasema kwamba wao watabaki likizo, lakini Lucy ikabidi ampigie simu kaka yake na kumuomba, bro, eti inawezekana kama mimi nitabaki likizo hapa shuleni? Lakini sasa Sangyan kaka yake na Lucy akasema, we mpuzi, najua unataka kubaki huko kwa sababu ya huyo boyfriend wako ambaye anakudanganya danganya sasa hivi. Lakini Lucy naye akakasirika akamwambia, unanionea wivu kwa sababu mimi nimepata boyfriend na wewe hujai kuwa na mchumba maisha yako yote. Lakini Sangyan akamwambia kwamba si kweli, mimi pia nina girlfriend, usinichukulie poa do. Lakini Lucy akamwambia, bro, mimi nataka kubaki hapa kwa sababu kuna program nataka nishiriki. Lakini mwamba akamkazia pale akamwambia, ole wako mkifunga chuo nisipokuona nyumbani, nitakuja mimi mwenyewe kuja kukuchukua hapo na magreda. Lakini Lucy naye akaamua kumkazia akamwambia, nimeamua nifanye hii program. Lakini tunaona siku inayofuata sasa Shin na yeye ameamua kuanza kurusha karata zake kwa bwana Ming, na siku hiyo sasa akampelekea zawadi ambayo ilikuwa ni dawa ya kupaka kwa ajili ya kumpunguzia maumivu ile sehemu aliyoumia. Kwa mbali marafiki zake wakawa wamemuona bwana, wakajua kabisa kwamba binti ni amemdondokea mshikaji kumbe, kwa sababu alikuwa hajawaambia marafiki zake. Baadaye bwana Ming akamuuliza, hivi ni kweli Lucy na Dwayne kuna kitu kinaendelea pale? Lakini Shin akasema ni kweli, wamekuwa wakitafutana sana hao wawili na si dhahiri ni kweli wanapendana. Alivyorudi kwa marafiki zake, marafiki zake wakaanza kumsema, kumtizitizi pale, lakini sio kwa ubaya, tunaona hey, Shin. Lakini wakaanza kumuuliza ni kwa muda gani umekuwa ukimtaka huyu mshikaji bwana tena, si unajua tena marafiki wakikutana. Basi akawa anaona aibu mbele za marafiki zake na nini pale, lakini baadaye akabadilisha mada na kusema kwamba ninataka kufanya interviews hapa shuleni za wanafunzi kadhaa, lakini na mpango wa kumuuliza Ming na yeye kama anaweza kukubali participate kwenye nini, kwenye interview zangu. Wenzake wakamwambia kwamba mbona jambo dogo hilo, Ming hawezi kukuchomolea wewe bwana. Lakini baadaye tunamuona Dwayne akiwa kwenye majukumu yake ya kikazi kama kawaida, na amemaliza kazi, anatoka ofisini, anakutana uso kwa sura na Lucy. Lucy amekuja kumsurprise pale. Lakini siku hiyo sasa Lucy alikuwa amekuja kumsurprise bwana Dwayne akija na zawadi za birthday, kwa sababu siku hiyo ilikuwa ni siku ya kuzaliwa bwana Dwayne. Sasa Lucy akamtania Dwayne pale na kusema kwamba oya, unakuwa mzee ndugu yangu. Dwayne akajibu kwa kusema kwamba ni kweli, sasa ni wakati wa mimi kuoa. Lucy akacheka na kumwambia kwamba na mimi sijakukubalia bado, sasa usinifikirie mimi. Lakini hapo bwana Dwayne akasema kwamba kwa nini haunijibu? Kwa sababu wewe ndio mwanamke pekee ambaye ninataka nimuoe, kuna mwanamke mwingine. Lucy akacheka sana na kufurahi sana. Baadaye wakaingia kwenye gari ya Dwayne na kusema, wakiwa ndani ya gari Lucy akamuuliza, hivi marafiki zako wote wameshakutumia pongezi za siku yako kuzaliwa? Dwayne akasema sijui bwana, kwa sababu sidhani hata kama kuna mtu anayekumbuka. Muda huo huo Lucy akamtumia message kaka yake Sangyan na kumwambia, wewe umemuwishi rafiki yako siku yake ya kuzaliwa? Oya. Sangyan alipopokea message kutoka kwa mdogo wake akapiga simu hapo hapo na kumuwishi rafiki yake Dwayne. Lakini bwana Sangyan akauliza, hivi Lucy amekupa zawadi yoyote ya kukuwishi birthday yako? Lakini Dwayne akasema ndio, Lucy amenipa zawadi. Lakini Sangyan hakujua kwamba Lucy yupo kwenye gari ya Dwayne. Na hapo jamaa akaanza kuongea sasa. Blaza anafunguka, akaanza kumuelezea mshikaji wake kwamba oya, afu dogo nasikia ameanza kudate na ameanza kumdate mwanaume mwenye miaka mingi zaidi kuliko yeye. Sasa Blaza akati anaongea maneno hayo, Dwayne naye akasema kwamba oya, huyo jamaa anaishi wapi? Yuko wapi? Na ni mtu namna gani, anaitwa nani? Tumfuate tukamzingue. Lakini Lucy alivyoona wanakoelekea wapuuzi wanaenda pabaya, ikabidi aongee. Sangyan akasema, ha, oya, Lucy yupo kwenye hiyo gari? Lucy akasema ndio, nimeamua kumtoa Dina bwana Dwayne kwa ajili ya birthday yake. Sangyan alishangaa sana kusikia hao wawili wako pamoja. Shikaji ikabidi tu aulize, hivi nyie ni wapenzi au? Lakini Lucy akasema, bro bwana, hakuna kitu kinachoendelea katikati yetu. Alafu akakata simu. Lakini Dwayne akacheka kwanza, akamwambia, kwanza haujanikubalia bado ombi langu, lakini ushaanza kuambia ndugu zako kwamba una mpenzi tayari, kwa nini unanifanyia hivi? Lucy akaona aibu kweli. Lakini Lucy akamuuliza Dwayne, sasa Dwayne, what if Nikakukataa. Dwayne akasema kwamba nitakutongoza kila siku ya Mungu mpaka unikubalie. Maneno hayo yalimfanya Lucy ajisikie furaha sana. Imagine mtu unayempenda alafu anakwambia kwamba atakung'ang'ania vibaya mno. Hata ningekuwa mimi ningefurahi. Tuambie kwenye comment ungekuwa wewe ungefanyaje? Sasa walipofika kwenye mgahawa ambao Lucy alikuwa anampeleka bwana Dwayne, wanavyoingia tu Lucy akaanza kuimba pale happy birthday to you, kitu kilichomfanya bwana Dwayne aone aibu na kutamani kuto kuingia, lakini Lucy akamlazimisha aingie. Jamaa alivyofika kule ndani alishangaa kuona umepambwa vibaya mno. Mambo ya Lucy. Lakini Lucy akamwambia Dwayne, kaa chini, naenda kukupikia. Patamu hapo. Sasa Lucy alivyokuingia jikoni huko alipambana, maana mambo ya jikoni alikuwa ni mazito kwa mpaka akataka kuchoma moto jiko. Lakini tunamuona Dwayne alikuwa anamrekodi, kumbe amekaa pembeni. Baadaye Lucy akafanikiwa akatoa kitu, kwa sababu bwana Dwayne aliona Lucy amepambana sana kupika kile chakula, ikabidi tu amfurahishe na kumwambia kwamba aisee, hiki chakula kizuri. Akakila kile chakula kama kimepikwa na shefu gani. Lakini baadaye Lucy akamwambia, sasa sikia, funga macho, puliza mishumaa, alafu weka wishi yako. Lakini bwana Dwayne alipofungua macho, Lucy akamuuliza, umewishi nini? Na Lucy alijua kabisa kwamba bwana Dwayne atawishi kitu. Dwayne akasema, ninawishi kukupata wewe. Oya. Na kwa mara ya kwanza Lucy akamkubalia bwana Dwayne, akasema nimekukubalia. Oya. Dwayne alifurahi vibaya, akainuka akamshika mkono na akamuomba wachumu pale. Bwana wakachumu. Penzi tunalo kweli. Dwayne akamwambia, asante sana Lucy kwa kuwa mwanamke wangu wa kwanza maisha yangu yote, na nimekuwa nikikupenda vibaya. Hilo jambo lilimfanya Lucy ajisikie raha sana. Imagine, mwanaume ambaye umekuwa ukimpenda tangia mtoto, alafu na yeye anakuambia kwamba anakupenda sana na wewe ndio mwanamke wake wa kwanza. Tamu hapo. Baadaye wakaenda zao bichi pale kupumzika, ambapo bwana Dwayne alionyesha furaha kubwa sana kwa Lucy, na ikabidi amwambie ukweli kwamba mama yake amefariki na baba yake ni mgonjwa, amekuwa kwenye koma kwa muda mrefu sana, na kilichomfanya awe mgonjwa kwa muda mrefu ni kwa sababu ya ajali aliyoisababisha na kumgonga baba yake Jane kufariki pale pale. Lakini Dwayne akamwambia Lucy, mimi similiki nyumba, lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwamba nina usafiri, lakini pia nina kazi ambayo inanipa kipato. Na akamwambia sijui kama uko sawa na haya yote ninayokuelezea, lakini Lucy akamwambia usijali babe, na kuanzia leo kila kitu kitaenda sawa na utafurahi kuwa na. Siku inayofuata Lucy akati anatoka darasani, bwana Dwayne akawa amefika pale, lakini Lucy akamwambia mimi baby nilikuwa nataka kwenda library kusoma, lakini Dwayne akamwambia usijali, leo twenzetu nyumbani kwangu utasomea pale, umetulia kweli, na mimi nitakupikia chakula. Lucy akakubali, kaenda kwa baby. Alipofika nyumbani kwa bwana Dwayne, moja kwa moja Dwayne akamshika na kumuingiza moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Mwamba hakwenda jikoni, kamtego ako Lucy, kimbia kimbia. Baada ya kwenda kupika jikoni, jamaa anataka kumpika Lucy. Lakini Lucy na yeye akainama kumsogelea baby. Kampa sura akamwambia baby, mimi ni wako, niangalie unavyoweza, kwa sababu mimi pia ninakupenda vibaya. Maneno yale yalimchanganya sana bwana Dwayne. Baadaye Dwayne akamvuta karibu, lakini Lucy akasema huku tunakoelekea huyu mbwa anakwenda kunichukua usichana wangu sasa. Lucy akamwambia baby tafadhali nataka kuendelea kusoma. Aya, Dwayne akamuuliza kwamba sawa, hamna shida. Unapenda nikupikie chakula gani? Lucy akamwambia nipikie chochote usijali. Mwamba akatoka akaenda zake jikoni. Wakati Lucy yeye amekaa pale anataka kuanza kusoma huku akitabasamu vibaya, na jamaa alivyokitoa msosi ulikuwa ni mtamu vibaya. Lucy alifurahia vibaya. Na baada ya chakula Lucy akatoa vyombo akataka kwenda kuviosha. Dwayne akamzuia, lakini Lucy akalazimisha, ikabidi amwache tu aoshe vyombo. Sasa Lucy alivyokwenda kuosha vyombo, Dwayne akamsogelea akamkumbatia kwa nyuma na kuzichezea nywele zake, alafu akamwambia kwa nini umelazimisha kuosha vyombo? Lucy akasema kwamba mimi nioshe vyombo na nianze kujifunza sasa hivi majukumu, kwa sababu kuna kipindi utanihitaji zaidi na hizi ndizo zitakazokuwa kazi zangu nikija kuwa mkeo. Baada ya kumaliza kuosha vyombo, Lucy akaenda zake chumbani tena ili aendelee kusoma. Akasoma we akachoka, baadaye akajilaza kidogo, akachukua makaratasi akajifunika usoni. Akati amejilaza pale, baada ya muda kidogo bwana Dwayne akawa anaingia kule chumbani. Lucy alivyosikia mlango unafunguliwa akajirusha chini ili mwamba amuone alikuwa anaendelea kusoma. Dwayne akamuuliza kwa nini umekaa chini? Lucy akasema nimeamua kukaa chini kwa sababu sinajua staili nyingi nyingi za kusoma, kwa sababu pia mitihani ilikuwa imekaribia. Dwayne akamfuata Lucy akamuinua na kumrushia kitandani, alafu mwamba akampandia kwa juu akataka kuanza kumchuma, lakini Lucy baadaye akamsukuma akamwambia bwana, bwana niache mimi nisome na mitihani. Na Dwayne akamuuliza sasa kwa nini ulikaa chini? Akasema niongee tu ukweli, mimi nilikuwa nimechoka, nimejilaza hapa, nimesikia mlango unafunguliwa ndio nikajirusha hapo chini ili unione nilikuwa naendelea kusoma. Basi Dwayne akamwambia usijali, haya pumzika hapa. Akamlaza pale akamfunika vizuri kabisa mpaka jioni ikafika. Sasa jioni ilipofika, Lucy kabidi arudi hostel. Dwayne akaanza kumsindikiza. Walipofika njiani, Dwayne akavuta mkono wa Lucy na kumchuma kwenye paji la uso. Baadaye wakaendelea na safari, lakini baadaye Dwayne akawa amerudi geto kwake. Alipofika tu geto kwake akampigia rafiki yake Bongo aka Mr Bongo na wakaanza kupiga story pale. Baadaye bwana Bongo akamuuliza kwamba oya, hivi yule dem amekukubalia? Mshikaji kwa madaa akamwambia mbona mapema sana, Imeisha hiyo. Oya, bwana Bigi hakusubiri hata kidogo, akachukua simu yake na kuandika message kwenye group na kuambia washikaji kwamba oya, hatimaye Dwayne ameingia kwenye mahusiano. Issue ikawa ni kwamba bwana Bongo anataka kumjua huyo mwanamke vibaya. Ambie hebu nielezee ni nani huyo tumfahamu. Lakini Dwayne akasema alikuwepo kwenye harusi yako. Bongo akazidi kuchanganyikiwa zaidi, lakini Bongo bado hakupata clue yoyote kwamba ni nani. Lakini Dwayne akamwambia huyo msichana amejiunga kwenye chuo mji wetu huu huu. Sasa hapo bwana Bongo akaa amejua, alikata simu ili apate hewa, maana hilo jambo lilikuwa limemshtua. Bonge ana mambo huyu kinoma. Lakini alivyompigia tena bwana Dwayne akamwambia, sasa mwanangu, unakula hiyo nyama mbichi vipi? Sangyang anajua chochote kwamba wewe na dada yake mko kwenye mahusiano? Kwa sababu Sangyang atakuua, kusema kweli, akisikia kwamba unakula dada yake itakuwa zozo wa kwenda mbele. Lakini Dwayne akamwambia sitaki kumwambia kwenye simu, nitaenda kumwambia uso kwa sura, ili akikasirika nikasirikie mbele yake, kama kunipiga nipige hapo hapo tukiwa pamoja. Sasa bwana Sangyan baada ya kusoma message ya Bongo kwenye grupu akampigia simu hapo hapo cha ili amuulize, oya, huyo shemeji ni nani? Lakini Bonge alivyokuwa na makuu Bonge si mchezo, akapokea simu ya Sangyan na kumconnect bwana Dwayne hapo hapo kwenye conference call, unajua ile. So bwana Samyang alivyomuuliza kwamba oya Bonge, huyo shemeji ni nani? Akamwambia oya, bwana Dwayne nimemuunganisha kwenye hii simu, muulize maswali yake yeye mwenyewe. Lakini Dwayne akamwambia Sangyan, usijali, mimi nakuja siku kadhaa hapa mbele, nitakuja kukwambia uso kwa sura, nikifika tu nitakuelezea mwenyewe. Sangyan akasema poa mwanangu, nakusubiri kwa hamu kino, lakini ukiwa unakuja naomba uje na Lucy, kwa sababu Lucy anang'ang'ania kubaki chuo, mimi nimemwambia arudi, so hakikisha unakuja naye, usimwache. Asubuhi ya siku hiyo pia Rose akamfuata Lucy na kumwambia Lucy, jana ulikuwa wapi? Baada ya masomo nimekutafuta, nimekutafuta, ya kuona kokote, simu yako haiiti, ulikuwa wapi? Akaambia bwana, nilikuwa kwa Dwayne, nimetumia siku yangu nzima nyumbani kwa Dwayne. Lucy akasema ha, rafiki kweli huba limekumeza. Vipi ulimchumu? Lucy akasema kwa kweli Dwayne alikuwa anataka kunichumu kila dakika, lakini nilimzuia bwana. Kwa nini ulimzuia? Niliogopa. Lakini Lucy akamwambia rafiki yake kwamba ingawa sasa hivi nina wasiwasi kweli, kwa sababu sijui Dwayne atanichukuliaje, ataniona nimemdharau, sijui, yani akawa na maswali mengi sana. Lakini Rose akamwambia, unajua Rose alikuwa ashakubue, akamwambia usijali na umefanya vizuri sana kumlingia. Date inayofuata mruhusu akuchumu. Na hapo hapo akaanza kuchat na Dwayne. Dwayne akamwambia nataka nikutoe out kesho. Basi wakaenda kwenye park bwana, ambapo watu wanafanya michezo mbalimbali, wengine wana roller skating na nini, wanaendesha viatu vya matairi. Lakini Lucy alikuwa hajui. Dwayne akamwambia usijali baby, mimi nitakufundisha. Basi Lucy pale akawa anateseka teseka, lakini jamaa akawa msaidia. Baadaye Lucy akasema nataka nikuchumu. Ili anajiandaa mchumu mshikaji, jamaa akachomoka na viatu. Akamwambia nifuate. Lakini Lucy alikuwa hawezi. Baadaye akaenda kumchukua, akamvuta akamvuta mpaka kwenye kona nyingine ambapo Lucy akataka kuanguka, Dwayne akamvuta akamkumbatia. Lucy akajiweka sawa na kumchumu haraka Dwayne. Dwayne akamwambia hivyo hujanichumbwa, naomba unichumu vizuri. Na ndipo Lucy na Dwayne wakachumiana, chumu lao likawa refu vibaya mno. Baada ya kumaliza mitihani sasa, wamemaliza mitihani, Lucy akawa amepigiwa simu. Kuna kampuni moja ambayo aliomba kazi na akawa ameitwa kwa ajili ya interview. Na kwa bahati mbaya Lucy hakutaka kuwaambia familia yake, akazidi kuchanganyikiwa baada ya kuona ameitwa kwenye interview, kwa sababu hakutaka kwenda kufanya kazi kwenye mji wao na wazazi wake walitaka yeye akafanye kazi huko. Siku inayofuata walikuwa Dwayne pamoja na Lucy, lakini Lucy alikuwa ameenda dukani. Dwayne akafuatwa na mwanamke mmoja mrembo sana, na Lucy akawa anamuona. Yule mwanamke akamwambia, kaka, tafadhali naomba unipe Instagram yako, nataka nikufollow ili tuchati chat. Lakini Dwayne akasema, dada, tafadhali, hii ni ngoma ya gari, mimi nina mpenzi, siwezi kukupa social media zangu hata. Na Lucy alikuwa anaona kila kitu pale kwa pembeni, lakini Dwayne akamhakikishia kwamba wewe ni mpenzi wangu na hakuna mwanamke yoyote atakayeingilia kati kwenye penzi langu mimi na bwana we. Siku nyingine na wenyewe walikuwa kwenye supermarket wananunua vitu nini mazaga fulani, akaja mwamba naye akamfuata Lucy akamwambia, dada, nimekuelewa sana rafiki yangu, naomba unipe Instagram yako au namba yako ya WhatsApp. Lucy akamwambia, kaka, tafadhali, mimi mpenzi wa mtu hapa sijavaa pete. Tayari hiyo. Dwayne akamfuata Lucy na kumwambia, Lucy, imekwaje? Nimekusikia bwana ukinipaisha bwana, nimejisikia raha sana. Lakini siku inayofuata Dwayne alikuwa kazini kwenye kikao, lakini bahati mbaya bosi wake yule dada yule, yani meneja rafiki yake, akawa amepata matatizo ghafla, ameanza kuumwa ghafla, ikabidi wampigie mumewe haraka. Lakini pia upande wa pili tunamuona Lucy na akijiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye kikao, yani kwenye ile interview ya kazi aliyoiomba. Wakati Lucy anajiandaa kwa ajili ya kutoka kwenda, anapigiwa simu na kaka yake Samian, anamwambia dogo, Vipi umekata tiketi kwa ya kurudi likizo? Lakini Lucy anamwambia hapana bro, mimi nimepata kazi ya internship ambayo nakwenda kuifanya huku sasa kipindi hiki chote, so sitorudi nyumbani. Lakini bro anakuwa mkali na kumwambia oya, acha ujinga bwana, mimi nilikwambia nini? Nilikwambia uachane na hiyo kazi bwana, uje. Lakini tunajua kabisa mshikaji kichwani mwake najua kabisa kwamba dogo hajabaki huko kwa ajili ya kazi, amebaki kwa ajili ya mwanaume, na huyu mwamba anamzingua sana mdogo wangu. Lakini jamaa alikuwa anafoka sana kiasi kwamba hadi marafiki zake Lucy wakawa wanasikia inavyotokea kwenye simu. Na baadaye Lucy akaamua kukata simu tu. Marafiki zake wakamuuliza, sasa Lucy, itakuwaje kaka yako akijua kwamba uko kwenye mahusiano na rafiki yake? Lucy akamwambia kwamba kwa kweli itabidi anielewe na nitamuelezea tu kawaida. Lakini maneno ya marafiki zake Lucy akame mwingie. Lucy ikabidi amuelezee kila kitu kaka yake kuhusu mahusiano yake. Ili anatuma message, lakini message ghafla zikawa haziendi kwa sababu bro alikuwa amekasirika na ameblock namba ya Lucy. So Lucy akituma message haziendi. Lakini tunajua kwamba Lucy amepata kazi. Na siku ya kwanza anaenda kazini, anakutana na kijana mmoja hivi ambaye anamzungusha kumuonyesha maeneo ya ofisi. Na baadaye Lucy anakutana na bosi wake. Na huyo bosi wake kwa bahati mbaya picha linaanza ni rafiki wa Jeng, na anakumbuka kwamba Lucy ndiye msichana aliyemwagia rafiki yake maji siku ile pale mgahawani na kuwadhalilisha mbele za watu. Lucy alivyomsalimia hakuitikia chochote. Bosi akatoka na kwenda moja kwa moja mpaka ofisini kwake. Na Shou akasema nitakukomesha dogo. Akaanza kumpa makazi mengi, mara kaniprintie hii, mara kafanya hii. Lucy hakujua kutumia printer. Bosi akaanza kumfokea mbele ya watu wote ofisini, kitu kilichomfanya Lucy aone aibu sana. Baada ya kazi Lucy akawa amekaa sehemu anamsubiri Dwayne. Dwayne akawa amekuja, na baada ya kufika pale mwa kuna kitu akawa ameficha nyuma. Lucy akaanza kumng'ang'aniza amuonyeshe, lakini Dwayne anaficha. Baadaye bwana Dwayne akatoa yale maua na kumkabidhi Lucy na noti nzuri ameandika pale maneno vya kumfurahisha, kitu kilichomfanya Lucy ajisikie raha sana. Na baadaye akawa ameenda moja kwa moja mpaka mgahawani kwa ajili ya kupata msosi. Wakati wako pale bwana Dwayne akaanza kumuuliza maswali mengi sana kuhusu kazi na siku yake ya kwanza kazini imekuwa. Lucy akamwambia, mbona niuliza sana, kwani unataka kujua kazi yangu boss? Dwayne akatoa kimdoli akamwambia, ukiona kazini kumekuwa kugumu, watu wanakukera, utachukua hichi kimdoli utakuwa unakifinya finya. Lucy akasema, asante sana, kwa sababu hichi kimdoli chenyewe sura yake kama Samyang, yani kama kaka yake, sasa nitakikomesha. Wakaongea yani ule usiku vibaya. Siku inayofuata Lucy akiwa kazini, bwana, maisha ya Lucy kazini yalikuwa magumu sana kwa sababu kila mtu alimpa kazi zake amfanyie. Watu wote walikuwa wanamkusanyia makazi yao pale Lucy ayafanye. Lakini na bosi na yeye alimpa kazi nyingi sana Lucy, kuhakikisha kila muda Lucy yuko busy, yani hana muda wa kupumzika. Lakini baadaye Dwayne akampigia Lucy, muuliza vipi mpenzi wangu, unaendeleaje kwa kazi? Wakati Lucy anaendelea kuongea na Dwayne, bosi wake akatokea tena na kuanza kumfokea, kwa nini unatumia simu ukiwa kazini? Dwayne akawa amesikia yale mazungumzo. Lucy baadaye akakata simu. Na ndipo hapo Dwayne akajua kwamba aha, watu hawamtriti vizuri mpenzi wangu hapo ofisini kwao. Sasa watu wote walikuwa wameondoka kazini, wamemaliza kazi, muda wa kazi umeisha, lakini Lucy bado yuko pale. Akapambana akamaliza kazi zake, akazipeleka kwa Shau bosi wake, lakini bosi akampa boksi jingine jipya kabisa la kazi zingine. So maana yake Lucy inabidi abaki ofisini, aondoke usiku sana. Lakini pia upande wa pili Dwayne naye alikuwa anafanya kazi mpaka usiku sana kwa sababu bosi wake anaumwa na inabidi awasaidie hawa newcomers, vijana wapya wapya pale kazi, na kuwapa maelekezo ya kina ili waweze kukeep up na kazi. Lakini ikabidi awasiliane na Lucy pale, na Lucy akajua kabisa kwamba mpenzi wangu hajala, kwa sababu jamaa akiingia kazini huwa anasahau kula. Ikabidi aode chakula kiende kwa Dwayne. Na Dwayne alipopokea kile chakula, marafiki zake pale kazini wakawa wanataka kula naye, akamwambia nyie wapuzi, hebu niacheni, hamwezi mkala chakula cha mpenzi wangu. Baadaye jamaa akampigia simu Lucy na kumwambia vipi mama, unaendeleaje? Asante sana kwa chakula. Lakini Dwayne hakujua kwamba Lucy yuko ofisini mpaka alivyompigia simu akajua mpaka sasa yuko ofisini sasa hivi usiku. Na Dwayne akamwambia baby, tafadhali ngoja nimalize kula na kuja kukuchukua ofisi, usije ukaondoka mwenyewe ukapanda daladala kwenda hostel. Basi baada ya mshikaji kumaliza msosi akaenda moja kwa moja kumchukua Lucy, na walivyoonana Lucy alifurahi sana kumuona mshikaji, akamkumbatia kwa hisia nyingi mno. Lakini Lucy alikuwa amechoka sana kwa sababu ofisini walikuwa wanamuhendo vibaya mno. Siku inayofuata asubuhi, Lucy akati anaenda kazini, anatoka kwenye hostel anakuta gari ya Dwayne imepaki nje. Akafurahi sana kuona bibi wake amekuja kumchukua ili ampeleke kazi. Lakini alipofika pale akakuta Dwayne amesinzia bwana. Akamwambia Dwayne, vipi, mbona unafanya kazi sana? Wewe unakesha ofisini. Dwayne ikabidi amwambie ukweli kwamba bwana, nimekuwa nikifanya extra hours kwa sababu bosi wangu hayuko sawa. Basi walipofika ofisini kwa Lucy wanaagana pale, baadaye wakachumiana, lakini Shiwu akawaona bwana, yani yule bosi wake na Lucy akawaona wakichumiana. Alivyorudi ofisini kwake akapiga simu cha kwa Jeng, nadhani wote mnamkumbuka Jeng, yule mwanamke mkorofi mkorofi, na akamwambia kila kitu alichokiona. Oya, Jeng alimind ovyo. Lakini pia bosi wake Lucy akampa kazi ngumu zaidi. Lucy bwana akalalamika, bwana, mbona unanipa makazi ovyo ovyo hivi bosi? Oya, bosi akaanza kupiga makelele pale hadi wafanyakazi wenzake na Lucy wakawa wameanza kumuonea huruma Lucy. Mmoja akakimbia akaja kuleta Kazi yake bosi aipitie, bosi naomba uipitie kazi yangu, ili tu amuokoe Lucy pale. Baadaye akamkonyeza Lucy kumwambia oya, ondoka. Sasa Jeng akampigia Shiwu rafiki yake ambaye ni bosi wake na Lucy na kumwambia kwamba oya, tafadhali mwalike huyo binti mpuzi huyo kwenye lunch pamoja na baadhi ya wafanyakazi hapo, na mimi nitakuja. Bwana wakaenda lunch na Lucy akawepo na Jeng naye akawepo. Ilikuwa ni a very awkward moment kwa Lucy. Baadaye Lucy kabidi amtumie message Dwayne na kumwambia aisee, hali niliyokuwa nayo hapa ni ngumu mno na hawa watu mambo wanayoyafanya ni ya hofu. Akamwambia omba dharura hapo uondoke Lucy tafadhali. Basi Lucy akamwambia bosi wake, tafadhali bosi, mimi nimepata dharura, inabidi niende hostel huko, kuna issue nikaifuatilie. Bosi wake akamruhusu. Akati anaondoka, Jeng akaenda kusimama naye mbele yake, lakini Lucy akampotezea na kutoka. Ile Lucy anatoka, Jeng naye anamfuata. Jeng akamfuata Lucy na kumwambia oya, ni kweli uko kwenye mahusiano na Dwayne? Lucy akasema ndio. Jeng akakasirika zaidi, akamwambia achana na yule, ni mpenzi wangu mimi na usiendelee kumshobokea, inaonekana wewe una tamaa sana na wanaume wa watu. Lakini Lucy akaamua kusimama kiume pa, akamwambia dada, hebu jiheshimu, yule ni mpenzi wangu mimi na sio kwamba niko naye tu hapa, lakini tuna mipango na siku moja atakuja kuwa mume wangu. Sasa usilete masiala masiala kwenye mambo ya maisha ya watu, sio kwa sababu unamtamani na umeshindwa kumpata unadhani na mimi nipo kwa ajili tu ya kumtumia. Ushindwe baba. Jang akaanza kulia pale, anamwambia yani wewe Dwayne baba yake alimuua baba yangu na familia yake ilisema itastand na sisi, na Dwayne inabidi anioe mimi kwa kulipa fadhila. Lakini Lucy akakomaa akamwambia wewe acha upuuzi hapo, Dwayne inamuhusu nini? Aliyemuua baba yako ni baba yake na Dwayne, sio Dwayne. Na kwa nini unataka umbebeshe zigo la mawe Dwayne ambaye hahusiki kabisa? Lakini Jeng akamwambia kwamba kwani wewe unajisikiaje kudeti na mtu ambaye baba yake ni muuaji? Lucy hakutaka tena kuendelea kumsikiliza, akaamua kuondoka na kumwacha pale. Lakini muda huo kuna washikaji ambao wanajuana na Dwayne wakawa wamewaona Lucy na Jeng. Lucy akaondoka moja kwa moja na kwenda sehemu. Yale maneno ya Jeng yalianza kumtafuna kweli, na mawazo mengi akaanza kumjalia kichwani Lucy, akianza kufikiria maneno aliyokuwa anaongea yule mwanamke pale kwamba baba yake ni muuaji, babake mkwe yani atakuwa ni muuaji. Akaanza kujiwaza kwamba hivi kweli hata familia yangu itamkubali Dwayne kweli? Lakini baadaye Lucy akakumbuka kwamba alimwambia Dwayne atamlinda kwa namna yoyote, hata kama dunia nzima itakuwa against wao, lakini yeye atasimama kwa ajili ya kumlinda Dwayne. Siku moja jioni, wakiwa Lucy pamoja na Dwayne wanatembea huku wakiongea wapenzi yao, lakini Lucy akapokea simu kutoka kwa kaka yake Bwana Samyang, na alivyopokea simu kaka akamwambia kwamba hivi ndio wewe umeshikana mkono na huyo mwanaume? Lucy akauliza nimeshikana mkono wapi? Kwa sababu Lucy hakujua kwamba kaka yake yupo around pale. Lakini Simyong akamwambia kwamba ninaona kila kitu kinachoendelea. Jamaa akatokezea pale na kumuona Lucy pamoja na Dwayne wakiwa wameshikana mikono. Lucy akamwachilia mkono Dwayne na kumfuata Samyang na kumwambia bro, tulia, nitakuelezea kila kitu. Lakini Samyang hakutaka kusikiliza chochote, akamwambia naondoka na wewe sasa hivi tunaenda nyumbani. Lucy akakimbia na kwenda nyuma ya Dwayne. Dwayne akamwambia Samyang kwamba oya bro, rafiki yangu kipenzi, mimi ndo mwenye makosa, mimi ndo niliyeanzisha, sababu mimi ndiye niliyekuwa nampenda Lucy. Lakini Dwayne kabla hajamaliza kuongea, Samyang akamwambia Lucy tuondoke, na inabidi urudi hostel sasa hivi. Wakati wako njiani wanaenda hostel, Lucy akaa anaongea na Dwayne. Samyang akamvuta mkono na kumwambia tuondoke, lakini Lucy akamwambia bro, nimekuelezea kila kitu kwenye message, lakini umeni bro, hujaweza kusoma message yangu. Lakini Samyang alikuwa na hasira mbaya, hakuweza kuongea chochote. Samyang akamwambia Lucy ingia hostel. Walipofika hostel, baadaye wao wakaanza kuondoka. Dwayne akaanza kumfuata Samyang na kutaka kuelezea kila kitu, lakini Samyang alikuwa na hasira vibaya, akageuka na kumtandika ngumi moja, yani bonge la kele. Dwayne hadi akataka kuanguka chini, lakini Dwayne hakutaka kumrudishia, ingawa yeye akalazimisha ili waongee wayamalize, na akamwambia nipige utakavyoweza mpaka umalize hasira zako zote. Samyang akaanza kumtandika ngumi pale jamaa na mateke, mpaka mshikaji akaanza kutoka damu. Baadaye Samyang akakaa chini na akamuuliza kwamba kwa nini umeamua kumtokea mdogo wangu? Wanawake wako wangapi hapa mpaka uende kwa mdogo wangu? Na Samyang akamuuliza umekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani mpaka sasa? Dwayne akasema tumekuwa kwenye mahusiano kwa mwezi mmoja na nusu. Lakini Dwayne akasema kwamba bro, mapenzi yangu kwa mdogo wako ni ya kweli sana, na sipo hapa kwa ajili ya kumchezea mdogo wako, amini kwamba. Lakini Samyang hakutaka kabisa kumsikiliza Dwayne, akamwambia bwana, niondolee upuuzi wako bro, unaongea nini sasa? Kwa nini mdogo wangu? Dwayne akamwambia sikia mshikaji, yani leo nipige namna utakavyoweza, mapenzi niliyokuwa nayo kwa mdogo wako hayatoka. Samyang hasira zikampanda zaidi, akamuinua Dwayne na kumwambia oya, ondoka sasa hivi, mimi nahitaji muda wangu peke yangu kwa sababu nina hasira nyingi, naweza nikaua mtu muda wowote. Anyway, baadaye Samyang akaamua kuondoka pamoja na Dwayne, wakaenda mpaka nyumbani kwa Dwayne. Samyang alipofika kwanza surprise, akakutana na viatu vya kike na Dwayne akamwambia ni viatu vya Lucy. Jamaa akaanza kukagua nyumba nzima kuangalia kama kuna nini cha Lucy hapa, asije akakuta chupi za mdogo wake hapa zimeanikwa, na akawa anaangalia zaidi kwa sababu alitaka kuconfirm kwamba mshikaji amekula mdogo wangu au bado. Akaangalia kila kona. Alivyoingia kwenye friji akakuta kuna snacks nyingi sana ambazo Lucy ndo huwa anazipenda. Sasa mwamba alivyoingia kwenye friji kuangalia zaidi akakuta kuna kendi nini ambazo Lucy ndo huwa anazipenda sana. Sasa Dwayne akaja na kumpokonya akamwambia, ah, oya. Dwayne ni fala sana. Usile hizo bwana, hizo za girlfriend wangu bwana. Oya, Samyang akamind vibaya mno. Akachukua soda na kwenda kukaa kwenye kiti. Na alivyokaa pale bwana, jamaa akaona picha ambayo Dwayne pamoja na Lucy walipiga zamani sana wakati Lucy mdogo. Jamaa akaanza kufikiria kwamba aisee, hili jambo limetoka mbali sana. Na muda huo huo sasa Dwayne akachukua dawa na kuanza kujipaka kwenye vidonda ambavyo Samyang amempiga. Samyang akamwambia, oya, usijifanye unakaza mbele yangu hapa. Lakini Dwayne akamwambia, bro, haya yote ninayoyafanya kwa sababu ya Lucy. Kwa sababu nikikukuta unampiga Lucy, aisee, mimi nitamind vibaya. Ndio maana nakuruhusu unipige mimi namna yoyote utakavyoweza. Kama bado una hasira endelea kunipiga kabla sijatibu vidonda hivi. Na hapo sasa Samyang anajua ni kweli, naye anamwambia kwamba haya sawa, basi nirudishie. Kwa mfano hapa ndo nimempiga Lucy. Oya, Dwayne akamtandika ngumi moja Samyang. Samyang mpaka akaenda kuangukia mlangoni. Baadaye Dwayne akiwa chumbani kwake akapigiwa simu na Lucy. Lucy akamuuliza vipi, unaendeleaje? Dwayne akamwambia kakako ameanza kukubali taratibu taratibu. Lucy alifurahi sana kusikia hayo maneno. Siku inayofuata Dwayne ameenda kumpokea Lucy kutoka kazini na amevaa maski kuzuia sura yake. Lucy akamuuliza kwa nini umevaa hiyo mask? Lakini Dwayne akamwambia nimevaa kwa sababu nina mafua, sitaki nikuambukize. Lakini Lucy akasema I don't care. Akamvua mask na kuona makovu ya ngumi kutoka kwa blaza yake. Lucy alikasirika sana kuona boyfriend wake amepiga na kaka yake, akakimbia na kwenda kumchamba brother. Na alivyofika pale kwa blaza yake akaanza kumpiga na yeye. Kwani unampiga boyfriend wangu? Samyang akamwambia oya, vipi? Je, ili penzi linaenda wapi? Tuambie hapo kwenye comment hapo chini. Lakini usisahau kusubscribe.